السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال تعالى: هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi kwa Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mawazo yaliyopita katika nafsi ya Zakaria, mambo ambayo aliyaamua ndani ya nafsi yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hunalika daa Zakaria rabbahu. Hunalik yani indama raa Zakaria ma akrama Allahu Maryama min fadli, aliposhuhudia Zakaria alayhi salam mengi ambayo ni matukufu aliyofanyiwa Maryam na Allah subhanahu wa ta'ala, basi pale pale akiwa maeneo yale ndani ya mihrab aliyoko Maryam, daa rabbahu, Nabii Zakaria alayhi salam alimwomba Mola wake. Ulama wanasema hapa Nabii Zakaria aliomba dua ndani ya chumba alichokuwa anafanya ibada zake mama Maryam, mutawassilan wa mutadarrian, kwa njia ya kutawasali kwamba pale mahali ni mahala patukufu, tatanazzalu rahmat wal nafahat wal ataat arrabbaniya, ni mahala panateremka rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na mambo na siri za Allah, tajalliyat ilahia, nuru na siri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa matukufu aliyoyaona. Kwa hivyo Nabii Zakaria akaona hapa mahali ni muhimu mimi niombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Zakaria nini alichoomba? Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan, alimwambia Mola wake, Mola wangu nakuomba unijalie na mimi nipate kizazi chema, nipate mtoto mwema, dhurriyatan tayyibatan. Nabii Zakaria ni nini ambacho hasa kilimsukuma na kumpa matumaini ya kuomba mtoto wakati yeye balagha min alkibari itiya, Qur'ani inavyoeleza amezeeka, amepita kile kiwango. Kwa nini awe na matumaini haya? Na kuna muda ambao mtu anaweza kutarajia kwamba anaweza kupata mtoto. Na la ajabu zaidi, mke wake mwenyewe ni tasa, hazai, hakubeba mimba katika ubarubaru wake, katika usichana wake. Vipi Nabii Zakaria atakuja kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, wakati hamna matarajio hayo? Ni kwamba Nabii Zakaria alipoona yale maajabu yaliyofanyika kwamba mama Maryam anapata riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala bighairi hisab, basi nafsi yake ilimwambia, inna alladhi qadara ala an yatiya Maryama bifakihatin fi ghairi hiniha min ghairi sabab, hakika huyu Mola aliye na uwezo mkubwa wa kumletea matunda Maryam ndani ya chumba, milango imefungwa, hakuna mwanadamu anayeleta chakula kile, anamletea yeye kwa mipango yake bila ya hisabu, bila ya zile sababu za kibinadamu. Laqadirun ala an yusliha zawjati wa yahaba liya waladan fi ghairi hinihi min alkibar, basi Mola huyu Nina hakika ana uwezo mkubwa wa kutosha kuweza kumfanya mke wangu ambaye ni tasa awe atabeba mimba na azae, alipe mtoto ambao sio umri wa kutarajiwa mtoto, kama mama Maryam alivyokuwa akipata matunda hayapatikani wakati ule. Kwa hivyo na mimi naweza pata mtoto umri ambao sio. Uwezo huu uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Nabii Zakaria akaomba dua hii, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, na akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, innaka samiu dua, nina hakika wewe mja wako anapokuomba unasikia. Nabii Zakaria alijieleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi yake. Hakuomba dua mara moja. Qur'ani inatuonyesha dua ya Nabii Zakaria ilikuwa ni dua mutakarrir, anarudia na maneno tofauti. Hii ni dua katika surati Ali Imran, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu dua. Kuna dua aliyoieleza Allah ya Nabii Zakaria katika surati Al-Anbiya, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hii ni dua sampuli nyingine. Kuna dua katika surati Maryam, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akul bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fahab li min ladunka waliya. Utaona Nabii Zakaria hapa ameomba namna hii, katika sura nyingine ameomba hivi, katika sura nyingine ameomba tofauti. Lini sababu yake? Ishara ya Qur'ani hapa ni nini? Qur'ani inatufunza kwamba unapoomba usiombe mara moja, na unapoomba wewe usitarajie kwamba umeomba ujibiwe pale pale, la, endelea kuomba. Mwenyezi Mungu ni samiu dua, unapoomba anakusikia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana wakati wake wa kujibu ile dua. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'a. Mwenyezi Mungu hapa anasema mimi najibu dua ya mja wangu idha da'an, pale pale anapoomba. Wakati umeomba Mwenyezi Mungu ashasikia na amepitisha maombi yako na majibu, lakini kufanyika lile jambo ni muda alioupanga yeye. Kwa hivyo tekana uombe kila mara na uwe na tamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu almulihina fi du'a, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaoomba sana katika dua, wanaomba kila mara na bidii kweli kweli ya kuomba. Sayyidina Zakaria alayhi salatu wassalam alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nakuomba haja hii nilionayo na nina imani utanihurumia, walam akul biduaika rabbi shaqiya, sijawahi kukuomba hata mara moja ukalinyima, nimeomba mengi ya Rabb na umelikubali. Nabii Zakaria anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya man tu'ti man amana bika wa tu'ti man kafar, wewe unampa aliyekuamini na unampa hata aliyekukufuru. Wa tu'ti man ata'ak wa tu'ti man asak, unampa anayekutii mja wako mtiifu na unampa hata anayekuasi. Hashaka an tamla ata'aka man ata'aka wa yad'u fi nnas, sidhani kwamba wewe ya Rab unaweza kumnyima kumpa mja aliyemtiifu kwako na mja anayewalingania waja wako katika njia yako. Maneno mazito Nabii Zakaria anamweleza Allah subhanahu wa ta'ala, na namna alivyoomba dua Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika surati Maryam aliomba namna gani. Allah anasema idh nada rabbahu nidaan khafiya, aliomba dua yake Nabii Zakaria nidaan khafiya, Alimlingania Mola wake kwa siri, ni maana alitega muda ambao ni yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa sauti ya chini sana, kwa unyenyekevu, nidaa al-khafiya. Hapa tunaonyeshwa kwamba dua bora, dua nzuri lile unayoomba wewe ikiwa siri baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Unamwomba Mwenyezi Mungu kwa sauti ya chini. Unapomwomba Allah usimwombe kanidai lkhalqi lilkhalq, kama wanadamu wanavyozungumza wao kwa wao, kwa sababu unapozungumza na mwanadamu yahtaju ila raf'i sauti hatta yasma, unahitaji uzungumze kwa sauti ya kusikie. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yastawi indahu sirru wal jahru, Allah subhanahu wa ta'ala uzungumze siri, uzungumze na sauti ni sawa. Mwenyezi Mungu hahitaji wewe utoe sauti yako, bali Mwenyezi Mungu anakusikia hata mawazo yanayopita ndani ya nafsi yako. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda na jeshi njiani, masahaba wakawa wanaomba na kelele na sauti kubwa. Mtume akawaambia, irba'u ala anfusikum innakum la tad'una asam, jihurumieni nafsi zenu, nyinyi hamumuombi kiziwi, bali mnayemuomba samian qariban, anasikia na yuko karibu sana. Sayyidina Zakaria alayhi salatu wassalam, lini sababu iliyofanya aombe mtoto? Ajabu ni kwamba Nabii Zakaria mpaka amezeeka hana mtoto, lakini alipomhitaji yule mtoto ilikuwa tofauti unavyohitaji mtoto wewe na Nabii Zakaria. Nabii Zakaria la yatlubuhu limaghnamin dunyawi, hamuhitaji yule mtoto kwa sababu ya mambo yake, msaada wake. Hamuhitaji mtoto kwa sababu ya dunia, bali nini lililomfanya Zakaria ahitaji mtoto? Anamwambia Rabb, Nabii Zakaria nadhara ila ikhwanihi almu'minin, aliwaangalia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala walioamini, wa khafa alaihim min ba'dihi, akawa na wasiwasi, mimi nikiondoka ulimwenguni hawa hawatakuwa na mwelekezi, hawatakuwa na mtu ambaye atawalingania da'wa ya dini. Nabii Zakaria talaba min Allah azza wa jalla waladan yakhlufuhu fi tawjihi haula, alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto ambaye atakuwa ni badali yake akiondoka, aliyakuna nabia, awe ni mtume wa kuwaelekeza watu. Hili lilikuwa lengo Zakaria. Fikra yake na mawazo yake ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawazo yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtoto si kwamba arithi shughuli zake yeye, la, shughuli ya Allah, kazi ya Mwenyezi Mungu, da'wa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika sura Maryam anasema wa inni khiftu almawaliya bilwarai, mimi nina wasiwasi na wale niliowaacha nyuma yangu. Kulikuwa na watoto wa ami zake, lakini hana imani nao juu ya dini ya Allah. Kaambia ya Rab fahabli waliya, na kuomba unipe msaidizi. La tadharni fardan la walada li wala hunaka man yarithu min ba'di fi nnas, mimi sina mtoto, niko peke yangu na hakuna atakayerithi kazi yangu hii. Kwa hivyo ya Rab, nisiondoke ulimwenguni hivi. La tadharni fardan wa anta khairul warithin, wewe waweza kulipa mrithi atakayefanya kazi yako hii. Dua hii Allah subhanahu wa ta'ala alisikia. Nabii Zakaria akiwa katika ibada zake, Mwenyezi Mungu anatuambia fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, mara malaika wamekuja kwa Nabii Zakaria wanazungumza naye akiwa katika mihrab, katika sehemu yake ya ibada. Fanadathu almalaika, wametajwa malaika hapa, lakini anayokusudiwa ni Jibril alayhi salam, sababu ndiye raisuhum. Kwa hivyo amekuja Jibril kwa Nabii Zakaria akampa bishara, akamwambia inna Allaha yubashiruka bi Yahya, Mola wako amesikia maombi yako Na amenituma nikupe bishara kwamba utapata kijana jina lake ni Yahya. Katika Surat Maryam, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Jina hili halijawahi kupewa mtoto yoyote. Kwa hivyo utazaa mtoto ambaye jina lake ni Yahya. Ulama wanasema summiya bi Yahya lianna Allah ahya bihi rahima ummi. Aliitwa Yahya mushtaqun min alhayat, kwa sababu Mwenyezi Mungu alifufua, alikipa uhai kizazi cha mamake ambaye alikuwa mama alikuwa tasa. Kwa hivyo huyu mtoto akawa Yahya, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa na sifa yule mtoto Yahya. Atakuwa nani? Musaddiqan bikalimatin min Allah, atakuja muamini, ataamini neno la Mwenyezi Mungu, bikalimatillah. Kalimatu min Allah ni Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam kana kalimatan min Allah ta'ala kul fakana min ghairi abin. Nabii Isa alizaliwa kwa neno. Mwenyezi Mungu alisema kul fakana, alizaliwa bila baba Nabii Isa kwa neno la Allah subhanahu. Kwa hiyo musaddiqan bikalimatin min Allah. Nabii Yahya alitangulia kuzaliwa, kisha akazaliwa baadaye Nabii Isa. Yasemekana alikuwa mkubwa wa Nabii Isa kwa miaka 3 na riwaya nyingine kwa miezi 6. Wa sayyidan, na huyu atakuwa ni bwana, atakuwa kiongozi kwa umma huu utakaouacha wewe baada yako. Wa hasuran, na atakuwa amejifunga na ibada, hana haja na shughuli zingine za dunia yake. Wa nabiyan min as-salihin, na atakuwa ni nabii miongoni mwa manabii wema, watu wenye majina makubwa na daraja kubwa. Hii ni bishara ilimjia Nabii Zakaria kwamba dua yake imekubaliwa. Sayyidina Zakaria alifurahi sana, akataka kujua, ya Rab, nitajuaje ukweli kwamba mke wangu amebeba mimba? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anamwambia, anasema wa aslahna lahu zauja, tulimpolesha mke wake kutoka kwenye tatizo la utasa, akazaa mimba. Nabii Zakaria anamwambia Allah, ya Rab, kweli mke wangu atabeba mimba na yeye ni tasa, naweza jua vipi ya Rab? Dalili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja mjibu Nabii Zakaria ni dalili gani akiona ahakikishe mke wake ni mjamzito. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.